Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahib albarakat wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli wal khairat. Amma ba'd, Mheshimiwa Sheikh wetu wa wilaya Sheikh Zailai Hassan Mkoyogore, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA wilaya Temeke Alhaji Ali Mtulia, katibu wa mkoa wa Dar es Salaam Jamali Shao na mjumbe wa kamati kuu ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, kaka yetu Sheikh Walid Ibn al-Hadi Kawambwa, Sheikh Abdul Rafi' mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa, mwenyeji wetu Sheikh Wakata Sheikh Muhammad Ismail na mashekhe wakata wote mlioko hapa, wenye viti, makatibu kwa ngazi zenu mbalimbali na wajumbe wa baraza la mashekhe, lakini kwa namna ya kipekee MC Changwalu salamahullah min jamii shurur. Kwa hakika ni mahala pazuri pa kuzungumza mambo mazuri na hasa ya munasaba juu ya ufunguzi wa msikiti huu, msikiti ambao bila shaka usisa bunyanahu ala taqwa min awwal yawmin, waliotabarra na kujitolea katika msikiti huu walijitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili watu wafanye ibada wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunawashukuru sana kwa kutuwezesha kupata mahala ambapo waumini wa msikiti huu na wakazi wa eneo hili ni fursa kubwa kwao kupata nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakiutumia vizuri msikiti huu utakuwa ni hujja kwao, hujjatun lahum, na endapo watautumia vibaya basi utakuwa ni hujjatun alaihim, itakuwa ni dhima siku ya Kiyama, na nyumba hii itakuja kuwashtaki kwa uwepo wake, lakini hawakupatikana watu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa khatibu wa leo amezungumzia haqul masajid, Sheikh Walidi amezungumzia huququl masajid, na kila mmoja amesikia kwamba nyumba hizi za ibada zina haki nyingi sana, nyingi sana ambazo sisi tunatakiwa tuzitekeleze. Kuna mambo ya usafi, nadhafatun yaumiyan, kuna mambo mengi ambayo yanakatazwa katika msikiti. Mashekhe wanatueleza yako mengi sana. Hata ile kula tu, kula vyakula vile ambavyo vina harufu mbaya, vina harufu ya kukirahisha, Man akala basalan au thauman fala, anasemaje Mtume? Fala yaqribanna masjidana, na mengi mfano wake. Albusaqu fi almasjidi khati'a wa kafaratuha dafnuha, yani hata ile kutema mate tu, ukatoa kamasi, ukatoa kohozi, ukafanya hivi na mfano wake. Haki za darsa misikitini, watu kuja kutoa mauidha. Waman adlamun mimman mana masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Watu wakitaka kufanya darsa wafanye, mihadhara wafanye, lakini kwa namna nzuri, kwa namna inayokubalika, sio mihadhara na darsa za tafriqi baina nas. Hatutarajii uwe ni msikiti kama Masjid Dhirar, ukawa msikiti sasa kazi ni kufarakanisha watu. Sio kuwafarakanisha tu waumini, hata kuwafarakanisha watu. Tafriqi nas sio kazi ya msikiti kuwafarakanisha watu. Msikiti uwalete watu wote pamoja, kwa maana Waislamu kwa Waislamu, lakini hata watu wengine pia wa dini nyingine, wa imani nyingine. Sio kazi ya msikiti kuwafarakanisha, ni kuwajenga na kuwaita kwa namna nzuri. Almuhimu kwamba kuna haki nyingi zinazohusiana na misikiti, lakini wakati hautoshi. Ila kubwa leo tumekuja kufanya ufunguzi wa msikiti huu El-Masjid Kalolo. Wama adraka mal Kalolo, anajua yeye Sharif Tahir Kalolo. Nadhani nisba ya familia hakuna ubaya kuita misikiti kwa majina yetu. Yani msikiti kuitwa kwa jina la mtu hakuna ubaya katika Uislamu, ni vitu vipo na viko wazi. Kwa mimi nimshukuru sana Sharif Tahir kwa heshima hii aliyonipa, pamoja nanyi pia kushiriki katika ufunguzi wa msikiti huu. Na nimeisikia risala, siko dhahiri sana kwa sababu ndege yangu iko saa 9. Kwa hiyo mtanisamehe sana, lakini la ya laiti tungeongea muda wa kutosha zaidi. Kwa hiyo mimi nimshukuru tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wasaa huu ambao tulioupata. Viongozi wa baraza, nawashukuruni sana mlihudhuria hapa. Baraza Temeke liko vizuri, liko vizuri sana. Sheikh Zaila yuko vizuri, Sheikh Ali Mtulia yuko vizuri, ambaye kwangu mimi nasema ni mwenyekiti wa kudumu
Tayeb.
huyu Ali Mtulia, madumtu hayyan.
Sheikh Ali, njoo simame hapa watu wakuone bwana. Hapa simama niliposimama mimi. Ndio huyo.
Kisikia basi mimi nimeondoka BAKWATA, basi naye afunge virago, lakini madumtu hayyan, yeye ni mwenyekiti wa kudumu, anafanya kazi nzuri na kazi za wanatemeke, maana ule utemeke ule lazima uwepo. Huyu anaujua, bamko yangu huyu anaujua. Kuna mazingira fulani lazima uende kitemeke temeke, KTMK wanaume. Ndio tunakwenda sawa, dini inataka hivyo sometime.
Unamwacha Abubakar unakuwa Umar ibn al-Khattab. Mambo yananyoka hivi. Kwa mimi niwashukuru viongozi wote wa baraza ambao mliopo hapa kwa kazi nzuri ambayo tuliyoifanya. Sheikh wa kata, hebu ungesimama kidogo. Huyu ndiye shekhe mpya tushampitisha. Alafu si handsome bwana, mnamuona? Wazadahu bastan fil ilmi, inasemaje ile aya? Ushaisahau? Ile aya inayomzungumzia yule Jalut. Inasemaje ile? Bastan wa ilman jisman. Sheikh Walid, wewe si hafidh al-Quran. Inasemaje aya? Fil ilmi wal jismi. Sasa ndio huyu bwana. Basi kama fil ilmi wal jismi. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na niwashukuru nyote kwa kuhudhuria, na Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri, na ruhusu sasa ile ratiba nyingine iweze kuendelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukurani, dua, tunaondoka, hakuna usikae. Kama
Mengi ambayo yanakatazwa katika misikiti, mashekhe wanatueleza yako mengi sana. Hata ile kula tu, kula vyakula vile ambavyo vina harufu mbaya, vina harufu ya kukirahisha. Man akala basalan au thauman fala, anasemaje Mtume? Fala yaqribanna masjidana, na mengi mfano wake. Albusaqu fi almasjidi khati'a wa kafaratuha dafnuha, yani hata ile kutema mate tu, ukatoa kamasi, ukatoa kohozi, ukafanya hivi na mfano wake. Haki za darsa misikitini, watu kuja kutoa mauidha. Waman adlamun mimman mana masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Watu wakitaka kufanya darsa wafanye, mihadhara wafanye, lakini kwa namna nzuri, kwa namna inayokubalika, sio mihadhara na darsa za tafriqi baina nas. Hatutarajii uwe ni msikiti kama Masjid Dhirar, ukawa msikiti sasa kazi ni kufarakanisha watu, sio kuwafarakanisha tu waumini, hata kuwafarakanisha watu. Tafriqi nas sio kazi ya msikiti kuwafarakanisha watu. Msikiti uwalete watu wote pamoja, kwa maana Waislamu kwa Waislamu, lakini hata watu wengine pia wa dini nyingine, wa imani nyingine. Sio kazi ya msikiti kuwafarakanisha, ni kuwajenga na kuwaita kwa namna nzuri. Almuhimu kwamba kuna haki nyingi zinazohusiana na misikiti, lakini wakati hautoshi. Ila kubwa leo tumekuja kufanya ufunguzi wa msikiti huu El-Masjid Kalolo. Wama adraka mal Kalolo, anajua yeye Sharif Tahir Kalolo. Nadhani nisba ya familia hakuna ubaya kuita misikiti kwa majina yetu. Yani msikiti kuitwa kwa jina la mtu hakuna ubaya katika Uislamu, ni vitu vipo na viko wazi.
Kwa mimi nimshukuru sana Sharif Tahir kwa heshima hii aliyonipa, pamoja nanyi pia kushiriki katika ufunguzi wa msikiti huu. Na nimeisikia risala, siko dhahiri sana kwa sababu ndege yangu iko saa 9. Kwa hiyo mtanisamehe sana, lakini la ya laiti tungeongea muda wa kutosha zaidi. Kwa hiyo mimi nimshukuru tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wasaa huu ambao tulioupata. Viongozi wa baraza, viongozi wa baraza nawashukuruni sana mlihudhuria hapa. Baraza Temeke liko vizuri, liko vizuri sana. Sheikh Zaila yuko vizuri, Sheikh Ali Mtulia yuko vizuri, ambaye kwangu mimi nasema ni mwenyekiti wa kudumu
Tayeb.
huyu Ali Mtulia, madumtu hayyan.
Sheikh Ali, njoo simame hapa watu wakuone bwana. Hapa simama niliposimama mimi. Ndio huyo.
Kisikia basi mimi nimeondoka BAKWATA, basi naye afunge virago, lakini madumtu hayyan, yeye ni mwenyekiti wa kudumu. Anafanya kazi nzuri na kazi za wanatemeke, maana ule utemeke ule lazima uwepo. Huyu anaujua, bamko yangu huyu anaujua. Kuna mazingira fulani lazima uende kitemeke temeke, KTMK wanaume. Ndio tunakwenda sawa, dini inataka hivyo sometime. Unamwacha Abubakar unakuwa Umar ibn al-Khattab, mambo yananyooka hivi. Kwa mimi niwashukuru viongozi wote wa baraza ambao mliopo hapa kwa kazi nzuri ambayo tuliyoifanya. Sheikh wa kata, hebu ungesimama kidogo. Huyu ndiye Sheikh mpya tushampitisha. Alafu si handsome bwana, mnamuona? Wazadahu bastan fil ilmi, inasemaje ile aya? Ushaisahau? Ile aya inayomzungumzia yule Jalut. Inasemaje ile? Bastan wa ilman jisman. Sheikh Walid, wewe si hafidh al-Quran. Inasemaje aya? Fil ilmi wal jismi. Sasa ndio huyu bwana. Basi kama fil ilmi wal jismi. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na niwashukuruni nyote kwa kuhudhuria, na Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri, na ruhusu sasa ile ratiba nyingine iweze kuendelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.